90 za mchezo wa Kariakoo Derby, mechi dume kabisa, mechi ambayo inabeba hisia za watu wengi. Kisugu imemalizika katika dimba la uwanja wa Mkapa hapa na mchezo umeenda sare kwa mara nyingine tena. Mchezo wa kwanza sare, mchezo huu sare. Kwa namna ambavyo umetazama mpira, labda ni kwa nini ambapo mmepata sare hiyo tena?
Kwanza kikubwa lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Football imekwisha kwa draw, lakini nasema siku zote kwenye football bahati tuipe nafasi yake. Na lazima tukubali Yanga mwaka huu bahati inawabeba. Sisi tumekuja kuonyesha Yanga kwamba tumetoka katika kimataifa. Tulitoka kwa bahati mbaya, sio malengo yetu. Nia na madhumuni kucheza fainali na nusu fainali hatukufika, lakini sasa tumekuja kuwapa surprise, tumewaangalia, tumewaona, lakini mwisho wa siku bahati imewabeba.
Ndio. Ukiangalia nataka pale kwenye bato kati ya Inonga pamoja na Fiston Mayele, manake kila mmoja kati anaingia anawaambia shangilieni, mbona kama Simba mmepoa hivi vipi?
Kwanza huwa nasema ukinitajia Mayele toka mapema niliwaambia ni striker wa bahasha, ni striker wa mambo ya ajabu ajabu, ni yule wa striker ambaye wataalamu wanasema inda mbigala hainkala mwana. Sitaki kuzungumza tafsiri yake nini, ndugu zangu wa Ndengereko wamenielewa. Lakini nawaambia Dar es Salaam Young Africans, iko siku wataingia 18. Tumewakosa kwa Mkapa na imani tutakutana nao nusu fainali ya FA kwa maana Azam Federation Cup. Lakini yote kwa yote niwapongeze sana wachezaji wa Simba, spirit yao ilikuwa nzuri chini ya mwalimu Pablo. Ni mwalimu ambaye naweza kusema nambandika jina kuanzia leo anaitwa Profesa. Ni mwalimu ambaye anakuja na surprise kubwa sana ndani ya dakika 90. Nafikiri kwamba Yanga walikuwa wengi sana katika kushangilia zaidi ya sisi, walikuja na confidence, waliona kwamba namna ambavyo walivyoongoza ligi wakaamini kwamba leo wanakuja kupata matokeo, lakini mwisho wa siku wakubali kwamba sisi Simba tutaendelea kuwa wakubwa na wakubwa zaidi.
Ndio. Beki wa Young Africans kwa maana Kibwana Shomari amekuwa anaweza kucheza dabi vizuri, anakocheza na watu wenye uwezo kama wakina Sako, alivyokuwa wakina Miquissone, alivyokuwa leo kama Morrison, ameweza kuwamiliki zaidi. Kitu gani ambacho unakiona kwa Kibwana ambacho special tofauti na mabeki wengine?
Kibwana ni mchezaji mzuri. Kibwana ni mchezaji mzuri ambaye hata mimi naweza kumtamani hata siku yote tumpate kwamba anacheza Simba, lakini kikubwa natumia nafasi hii kwamba kumwambia kwamba yeye ana kipaji, ajaribu ku maintain kipaji chake na imani akienda kupambana anaweza akafika mbali.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia cha kuambia watani zako sasa, umewakosa hapa.
Ninachowaambia tutakutana FA, Azam Federation Cup Arusha. Tutaendelea na surprise kupita hii.
Za ndani kabisa, za ndani leo zilikupo zipi leo kuelekea kwenye huu mchezo?
Za ndani kwenda kwa mchezo lazima tuseme kabla wote tumewapongeza, lakini lazima tumpongeze Frank Komba. Tunamwambia alichokifanya tunakijua. Tunamwambia alichokifanya tunakijua. Na tunamwambia kwamba picha zake tunazo na vitu alivyovifanya tunavijua. Kwa maana kwamba kulikuwa na Chalambe, wamekutana na watu fulani, maeneo fulani, ila mpongeze sana alichofanya ni kitu kizuri. Mwambie aongere sana, hizi ndo za ndani nampa. Bana. Asante bana.